CHUM TV, furaha kiganjani.
Utaratibu huu wa kuanzisha mfuko wa wakfu unaendelea vizuri, tutaupitisha katika Baraza la Wawakilishi, iwe ndani ya sheria, tutafute njia nzuri zaidi ya kuchangia ili tuongeze idadi ya mahujaji wanaokwenda kufanya hija. Kuhusu ombi kwa Saudi Airline kufanya safari za ndege za kawaida, sio hizi maalum, za kawaida, ili wale wanaokwenda kufanya umra kila mara waweze kupata usafiri wa karibu, kama tulivyolipeleka ombi la Saudi Airline kufanya safari hizi za hija, tutapeleka na hili, na inshallah tutazungumza na wale wote tuliozungumza naye. Mimi nilizungumza na balozi wa Saudi Arabia aliyoko hapa nchini, aliweka nguvu kubwa katika jambo hili. Kwa hivyo napenda niseme kwamba juhudi zile tutaendelea nazo ili watu waweze kupata na safari hizi za umra. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena nataka nichukue fursa hii kupongeza taasisi za hija Zanzibar. Kama tulivyosikia hapa, kwa kweli kila mwaka wanazidi kujipanga vyema zaidi. Idadi inaongezeka ya mahujaji, huduma zinakuwa nzuri zaidi, changamoto zinazidi kupungua. Tutafika wakati Zanzibar itakuwa ni mfano wa utaratibu wa hija kama ilivyo mifano kwa nchi za nje sasa hivi. Lazima tufike huko, kwa sababu ninaona wazi kabisa taasisi zetu kila mara zinatumia uzoefu wanaoupata kupunguza changamoto zilizopo. Na mimi kwa upande wangu nataka nikuhakikishieni kwamba kwa upande wa serikali na sisi tutafanya kila juhudi kupunguza changamoto ili idadi ya mahujaji iwe kubwa zaidi, lakini huduma ziwe nzuri zaidi. Wito wangu kwa mahujaji wetu watarajiwa kuyazingatia maelekezo yote yaliyotolewa ili kuondoa usumbufu usio wa lazima na kuhakikisha watu wote wanatekeleza ibada ya hija kwa ufanisi unaotarajiwa. Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali kupitia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana itaendelea kufanya kazi kwa karibu na taasisi za kusafirisha mahujaji Zanzibar kupitia UTAHIZA ili kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo katika kufanikisha shughuli za hija hapa nchini. Nichukue fursa hii nikutakieni nyote Haji Mabrur. Aidha, nawaomba msisahau kama ilivyoelezwa hapa kuiombea dua nchi yetu iendelee kudumu katika amani, umoja na mshikamano ili tuzidi kupata maendeleo na ustawi wa wananchi wetu.